Bwana Yesu na asifiwe sana. Shalom mtu wa Mungu. Maranatha, Maranatha, Yesu anarudi. Kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume walisalimiana Maranatha, Maranatha, wakiamini Yesu anarudi kwa haraka. Waliamini kwamba Yesu anarudi katika nyakati zile zile walizoishi wao. Kwa hiyo nasi tusalimiane Maranatha katika nyakati hizi za mwisho, ili kutukumbusha kwamba tuko katika nyakati ambazo ni za mwisho, na kama ni za mwisho Yesu anarudi. Ndugu mpendwa, leo nitaendelea na ujumbe huu unaohusu nyakati za mwisho, na niliongea mambo kadhaa katika kipindi kilichopita, na nilifika mahala nikaeleza mambo ya kufanya katika nyakati hizi za mwisho ili uweze kuwa salama. Maana kila nyakati zina namna yake ya kuishi. Kuna namna ya kuishi nyakati za masika, kuna namna ya kuishi nyakati za kiangazi. Vile vile kuna nyakati za kuishi nyakati za njaa, na kuna namna ya kuishi nyakati za neema. Hivyo basi ni vema kama kanisa la nyakati za mwisho tukatambua namna gani yatupasa kuishi katika nyakati hizi. Nilisema jambo la kwanza katika kipindi kilichopita, ili uweze kuwa salama katika nyakati hizi za mwisho, lazima uishi kwa kutokutazama na kutumaini mambo yasiyoonekana kwa macho. Ukitazama mambo yanayoonekana kwa macho haya, utapotea, utachukuliwa na upepo wa dunia hii. Niliongea jambo la kwanza, kusema mambo yanayoonekana kwa macho ni mambo yanayopita, lakini mambo yale yasiyoonekana kwa macho haya ya kibinadamu ni mambo yanayodumu, ni mambo ya uzima milele. Hivyo nikakusihi sana ya kwamba usiwekeze nguvu kubwa kutazama mambo ambayo ni ya ulimwengu huu ambao ni ya muda, yanapita. Siku ya leo, jambo la pili nitakwambia, ili uweze kuwa salama katika nyakati hizi za mwisho, ni lazima utafute kuwa na muda wa faragha na Mungu wako, ili uweze kusurvive, ili uweze kushinda, ili uweze kuwa mshindi na uweze kuwa salama katika nyakati za mwisho. Ni lazima utafute kuwa na faragha na Mungu wako. Tutasoma kitabu hiki cha Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 3. Mathayo sura ya 24 mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Ukiendelea anaongea Yesu mambo mengi, lakini nitasimama zaidi katika mstari wa 3. Wanafunzi wa Yesu wanapomuuliza kwamba hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu alikuwa ana namna kuu mbili za kufanya huduma. Namna ya kwanza, alikuwa akihubiri na kufundisha makutano. Makutano yani ni makundi ya watu wote waliokuja kumsikiliza na waliokuwa na shida mbalimbali, wakihitaji uponyaji, wakihitaji pia kusikia neno la Mungu. Aina ya pili ya huduma ya Yesu ilikuwa ni muda na wanafunzi wake. Alikuwa akimaliza kuwa na makutano, anakuwa na muda na wanafunzi wake, hasa wale mitume 12 na wengine yamkini lile kundi la wale 120 hali kadhalika. Kwa hiyo anapotoka katika mkutano, anapoenda katika hali ya kupumzika ya maombi, anakuwa na muda wa kuongea na wanafunzi wake. Sasa siku hii ya leo tunaona baada ya kumaliza mkutano katika sura ile ya 23 ya kitabu hiki cha Mathayo, cha Injili ya Mathayo, sura ya 24 inaanza na Yesu akiwa na wanafunzi wake na sio na mkutano. Anapokuwa na wanafunzi wake, ndio wanafunzi wake wanamwendea kwa faragha katika hali ya utulivu, wakimuuliza awaeleze haya mambo ya siku za mwisho yatakuwaje na ni nini dalili ya kuja kwake. Kwa kupitia mstari huu wa 3 unazaa sura nzima ya kitabu Sura nzima hii ya 24 ya kitabu hiki cha Mathayo. Huu mstari wa 3 unazaa mafundisho mengi. Kama usingelikuwepo mstari wa 3, tusingelipata mafundisho mengi ambayo tutayaona huko mbele yanayohusu siku za mwisho, ambayo yanatufundisha namna gani ya kuishi siku za mwisho. Sasa huu mstari wa 3, wanafunzi, unaposema wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakamwambia ni nini, ni lini na dalili ni zipi za kuja kwako na za mwisho wa dunia. Hapa ndipo napotaka nijikite nikueleze kwamba ili uweze kuwa salama katika siku za mwisho, ndugu mpendwa, lazima utafute kuwa na faragha na Mungu wako. Maana yake ni nini? Wanafunzi wa Yesu hawakuridhika na yale mahubiri ya Kristo ya mkutano na makutano ya watu wote, yaliyochukua makundi yote, yaliyochukua wanawake, yaliyochukua wanaume na watoto, yaliyochukua makabila yote, yaliyochukua waliokuwa wanamkubali na wasiokuwa wanamkubali. Unajua, injili ya mkutanoni ni tofauti na injili ya semina. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu hawakutaka kuridhika na mafundisho ya Yesu yale ya kiujumla, hawakutaka kuridhika na mafundisho ya Yesu yale ya kimkutano, lakini wakataka kwa utulivu na kwa faragha, pasipokuwa na makelele, pasipokuwa na usumbufu wa namna, katika hali ya utulivu wakamwendea Yesu wakamwambia awafundishe ni lini, ni lini atarudi, ni lini ulimwengu utaisha na dalili zake ni zipi. Ndugu mpendwa, nataka nikwambie siku ya leo, mpendwa siku ya leo, na wewe ujifunze kwa wanafunzi hawa. Wanafunzi hawa hawakuridhika tu na ibada ya ujumla ya makutano. Nataka nikwambie na wewe siku ya leo usiridhike na ibada ya mkini ni ya Jumapili. Usiridhike labda na ibada labda ya kusanyiko la Jumatano au siku yoyote ile ambayo unakusanyika kwa kujifunza neno la Mungu kiujumla. Nataka nikusihi siku ya leo na nikusisitize kwamba jijengee tabia na mazoea ya kutafuta muda wako binafsi na Mungu wako nje ya ibada ile ya watu wengi. Maana katika ibada ya watu wengi Mungu huzungumza na watu wengi. Katika ibada ya watu wengi huna muda yamkini wa kuuliza swali. Katika ibada ya watu wengi yamkini muda ni mchache. Katika ibada ya watu wengi yamkini hutakuwa na muda wa kutosha kutafakari. Lakini unapotafuta muda wako binafsi wa kutafakari neno la Mungu ambalo umejifunza siku ya Jumapili ibadani, unatafuta muda wa kutafakari neno ambalo umejifunza siku labda ya Jumatano au ya Ijumaa au siku ya idara ya wamama au siku ya idara ya wanaume au siku ya idara ya wanafunzi, kwa muda wako binafsi ukitafuta muda ukaanza kusoma neno la Mungu, ukaanza kupitia yale mafundisho, Mungu lazima aseme na wewe. Na Mungu anatafuta watu ambao wanatenga muda wao binafsi wa kumtafuta na kumsikiliza na kumuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nyakati hizi ambazo uovu ni mwingi, kila unapopita unaona uovu, ukiingia mtandaoni unaona uovu unahubiriwa. Ni wakati ambao dhambi zinapigiwa promo na kila aina ya watu. Dhambi inaonekana kama ni ustaarabu, dhambi inaonekana kama ni maendeleo. Wakati huu ambao maovu yameongezeka, usipokuwa na muda binafsi na Mungu wako, usipotafuta faragha binafsi na Mungu wako, huwezi kushinda. Mungu anatutaka tutafute muda wa kushinda. Nisikilize mtu wa Mungu, nataka nikwambie kitu. Katika Biblia nzima hakuna sehemu, hakuna mahala ambapo Mungu alishughulika, alimuita mtu katikati ya kundi. Ila katika Biblia kuna ushahidi wa kutosha, Mungu alizungumza na watu binafsi. Alimuita Musa kibinafsi. Wakati Musa ametoka katika ikulu ya Misri, anachunga kondoo wa baba mkwe wake Yethro kule jangwani, Mungu akaona ni wakati sahihi wa kuzungumza na Musa, maana ni wakati ambao ametulia, hana kelele na purukushani za binadamu. Mungu anamuita Gideon akiwa anapiga nania, anapiga mazao, anapiga ngano. Amemaliza kuvuna ngano akiwa peke yake, sehemu ambayo ni ya shinikizo, ni sehemu ambayo ni kama kwenye shimo vile, ya sehemu ya utulivu. Mungu anamuita Gideon, anamwambia, ewe Gideon, ewe shujaa. Ukisoma Biblia, Mungu anazungumza na watu, kesi maalumu, ujumbe maalumu, watu ambao wametulia, wamejitenga wakiwa kibinafsi. Jina la Bwana libarikiwe.
Hata Mungu anapozungumza na kijana Samueli, alimuita akiwa katika mazingira ya utulivu ya faragha, akiwa amelala peke yake. Kwa hiyo tabia ya Mungu hupenda kufikisha ujumbe maalum kwa watu wanapokuwa wametulia, wanapokuwa na faragha na yeye. Ni wote katika Biblia walikuwa Mungu, yani watu wote walioitwa na Mungu, Mungu aliyewapa ujumbe maalum, Mungu aliyewapa ujumbe mkuu, wote walikuwa wametulia katika binafsi, hawakuwa katika kundi la watu. Yeremia Mungu anamuita akiwa yuko peke yake, anasema mimi ni mdogo, alikuwa peke yake. Biblia haituambii Yeremia alikuwa katikati ya ibada, katikati ya kundi la watu. Mungu anamuita Yeremia akiwa peke yake. Watu wengi Mungu anawaita akiwa peke yao. Watu wote waliokutana na Mungu na kupewa ujumbe walikuwa katika hali ya utulivu ya peke yake. Kwa hiyo hili nyakati hizi za hatari uweze kushinda, tengeneza mazingira ya kuwa wewe na Mungu wako. Utakwenda kanisani, lakini ukitoka kanisani tafuta muda wa kutulia wewe na Mungu wako, mtafakari. Utamaliza ibada ya idara, labda ni ya wamama, ya wababa, kulingana na jinsia yako au kulingana na rika lako, lakini tafuta kuwa na muda binafsi ili Mungu aseme na wewe. Mungu anahitaji mtu aliyetulia. Mungu anahitaji mtu ambaye amekaa sehemu ya utulivu, haina makelele. Mungu anahitaji mtu aliyeziba masikio ya nje na amefungua masikio ya ndani tu ya kiroho. Mungu anahitaji mtu ambaye amekaa, amefunga milango ya kimwili, amefungua milango ya rohoni. Mungu anahitaji mtu ambaye amekaa, anamtafakari, anamuomba na kumsikiliza ili aseme na yeye. Katika nyakati za mwisho lazima tuwe kama wanafunzi wa Kristo ambao walimfuata Yesu katika hali ya utulivu, wakaomba waongee na yeye, wakamuuliza, uliongea hivi ulipokuwa na makutano, tunaomba sasa utufafanulie kwa uzuri zaidi, kwa utulivu, ni lini na ni lini na ni wapi itakuwa ni dalili na utarudi, ni lini dalili za kuja kwako na mwisho wa dunia. Hii ni kitu adimu sana kwa kizazi cha leo. Kizazi cha leo tunarizika na ibada za jumuiya, tunarizika na ibada za jumla, lakini muda binafsi, Mungu anamtafuta Gideon wa leo ambaye atamuita akiwa peke yake akisema, e shujaa. Mungu anamtafuta Musa ambaye atakuwa peke yake katika mazingira ya utulivu kama jangwani. Mungu atengeneze muujiza wa kuwaka kijiti. Hebu fikiria kama muujiza ule wa kijiti kuwaka moto ungefanyika katikati ya kundi, Musa angeshtuka. Musa asingekuwa na utulivu. Lakini kwa sababu Musa alikuwa na utulivu, akasema nitageuka niyaone maono haya. Musa anamuita Samueli usiku, Mungu anamuita Samueli usiku wakati amelala akiwa peke yake, ni kwa sababu ya utulivu. Hata leo Mungu anatuita katika hali ya utulivu. Yamkini Mungu akuita katika ndoto, inategemea na huo usiku wako uliolala umeutengenezaje. Je, ulikuwa ni usiku wa faragha? Ulikuwa ni usiku wa utulivu? Kama umelala katika usiku wa utulivu, Mungu atakuita. Mungu atasema na wewe, atakuonesha. Kuna faida kubwa ya kuwa na faragha na Mungu. Kuna faida kubwa, mtu wa Mungu. Mungu atakutumia kama utatengeneza mazingira ya kuwa na faragha na Mungu. Kama utakuwa na muda wako binafsi na Mungu, Mungu atakutumia kwa ajili yako mwenyewe. Mungu atakutumia kwa ajili ya familia yako. Mungu atakutumia kwa ajili ya kanisa lako. Mungu atakutumia kwa ajili ya taifa lako. Mungu atakutumia kwa ajili ya ulimwengu. Wanafunzi hawa baada ya kuchukua hatua ya kuwa na faragha na Mungu wao, katika mstari wa 3 tunaona inaandikwa sura yenye ujumbe mzito. Kwa kama wasingelijitenga wakatafuta muda wa kuongea na Yesu kibinafsi, huu ujumbe mzito katika sura ya 24, sura hii ya kinabii tusingeliipata leo, isingeliandikwa siku ya leo. Lakini tunanufaika na watu ambao walijitenga muda wao wakawa na faragha na Mungu. Hatimaye sura ya 24 inaandikwa, tunapata mafundisho makubwa sana. Ndugu mpendwa, nakusihi katika jina la Bwana, tafuta kuwa na faragha na Mungu wako ili uweze kushinda katika nyakati za mwisho. Mungu akubariki sana na uendelee kujikita katika kumtafuta Mungu kibinafsi. Bwana akubariki na kutokee katika jina la Yesu Kristo. Amen.